Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum. Tukafika aya ya 31, na tulipofika kwenye aya hii ya 31, maelezo ya aya au maelekezo ya aya 30, 31 mpaka 32, faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu as-salata wa la takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Aya hii inatuelekeza tusimame kwenye msimamo wa dini wa haki ya kweli, unafahamu, na vile vile inatuambia aya hii musije mkafarkiana mkafanana na ushirikina waliopita kabla yenu. Hao walikuwa na sifa ya kuifarikisha hii dini wakawa mbalimbali. Na sasa hili jambo kusema kweli ziko isharati nyingi kati yetu sisi Waislamu. Darasa hii ni refu sana katika aya hii, wala hatuwezi kumaliza leo wala kesho wala mwezi huu wala mwezi ujao. Ni darasa refu sana kutokana na mazingira tulionayo sisi Waislamu. Maelekezo ya Qur'ani ni vingine na sisi tunafuata au tunafanya vingine. Hii ndiyo hatari ambayo inaitukumba. Na hatari hii au maradhi hayo tulionayo, inabidi maulamaa wasimame msimamo ambayo wa ukweli, wa kuonea huruma ndugu zao na kuonea huruma Waislamu wazee wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, almuslim ma'a akhihi almuslim kaljasad in ishtaka minhu udhun tadaa sair aljasad bilhumma wassahara. Muislamu kwa Muislamu wenzake ni kama kiwiliwili kimoja, kikiuma kiungo tu basi mwili mzima inauma. Na sisi tunakuwa tuko mbali na aya hii na tuko mbali kabisa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukachukua juhudi kadri ya uwezo wetu tuyafahamishe baadhi ambayo inaituletea ikhtilafu, watu wanaipigia ile dufu. Na nikikuelezeni mifano, kuna mifano nyingi, kuna mifano mingine ambayo siwezi kutaja watu wanavyofanya, na kuna mifano mingine, maanake hii mifano inataka hikma. Kuna matokeo yanatokea mengi tu. Sasa ikiwa si mchujaji wa kuyachuja yale matokeo, basi baada ya kuleta umoja unaleta mfarakano. Na tuwe makini. Ndugu yetu jana ananiuliza suala, kama mnakumbuka katika darsa, akanambia hii hoja tuyaiona, sasa wengine wana hoja gani? Kaambia hapana, nikija nikizitaja zile hoja nitaleta mfarakano na watu wataleta dhana mbaya. Kwa hivi sasa ninavyosema hivi, juu mtu alionewa, nataka mimi kumsaidia yule anayodhulumiwa, basi tafsiri inakuwa vingine, watu wanafasiri vingine.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saida akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako ikiwa kadhulumu au kadhulumiwa. Basi masahaba akamwambia, ya Rasulullah, tunajua mtu akiwa kadhulumiwa tunajua namna ya kumsaidia, lakini ikiwa dhalim tumsaidie vipi? Ambia dhalim, kumsaidia dhalim ni kumtoa, maana yake kumelimisha na kumfahamisha asiendelea na mambo ya dhulma. Sasa hili suala shekhe, mashekhe, suala ni refu sana na lazima anasema ukitaka nini tusiseme nyingine, lakini tusizungumze yale maneno yale nyingine ambayo inaleta, tuseme hivi, ukitaka kizuri upate shida. Hayo lugha ambayo inakuwa nyepesi na haina shaka. Ukitaka kizuri lazima upate shida. Yale lugha nyingine tusitumie sisi. Inafahamika vizuri eh? Jana darsa yetu imefika wapi kuhusu habari ya ikhtilaf Sheikh ya khalq al-Quran? Khalq al-Qurani ni darsa ambao wa kuifahamu ikhtilaf ya maulama. Khalq al-Quran ni jambo ambalo tushalizungumzia kwa mukhtasar mara nyingi. Maana ya khalq al-Quran, hii Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaeleza ikhtilafu ya maulama kuja kuipokea hii, walipokea vipi, walifahamu vipi baada ya kuenea fitna iliyowashwa na watu ambayo si Waislamu. Wakati wa nyuma katika dual za muluki hizi za dual za wafalme dual za wafalme, lazima serikali likitokea jambo lipokee. Sasa ilipokuja kutokea hili jambo la khalq al-Quran, dola ilimili na kuwapa nguvu wale wanaisema kwamba Qur'ani si makhluk. Na kuna jambo hapa, kwa nini dola ikasema Qur'an si makhluk? Enzi hiyo naizungumzia enzi hiyo ya nyuma, kwa sababu kuna jambo linakuwa maslaha zaidi upande wa dola kwa njia mbili, kwamba kitu kikizuka kikipata msukumo kwenye dola, yapo ikawa ni kibaya, itakuwa kizuri. Na wakati ule ikija kitoka, lazima dola iwe makini namna ya kuipokea lile jambo, ikiwa inataka kuiendeleza. Ikiona jambo hili ni gumu sana, ikiwa jambo hili ni gumu sana, wanatukuzwa wale wazee na wasomi wanatukuzwa, halafu wanafuatilia kizazi. Kile kizazi inafuatiliwa, ile kizazi vijana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na dawa hakuwadharau vijana, kakimbilia sana kwenye vijana. Sasa kuna malengo fulani walikusudia. Lengo gani? Ni lengo lile lile kuja kutokea maafa yale wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Sasa tuache hayo, nimetoa ishara hapa, kama atakayefahamu atafahamu, asiyotaka kufahamu basi ni khiari yake. Tuje kwenye ushahidi wa hawa wanasema Qur'ani ni makhluq. Ndio somo letu sisi hapa. Somo letu hao watu wanaodhulumiwa ndio tuwasaidie. Je, mna ushahidi gani nyie hata mkasema hii Qur'an makhluq? Bila shaka tukasema kwamba tukafika mahala katika somo letu, haina haja kurudi nyuma. Ushahidi ya ayati nyingi ya Qur'an, ukisoma hii Qur'an yenyewe, wa khairu ma fassara al-Qur'an al-Qur'an, ubora wa kufasiri kujua Qur'an ni ile Qur'an yenyewe, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni muujiza mkubwa sana ndani yake, wala huwezi kukuta kosa ndani ya Qur'an. Sheikh, huwezi hata ikiwa utasoma hata hiyo mtaalamu gani we, hakuna malaika wala binadamu wala majini kuweza kuikosoa Qur'ani. Malaika ndiyo kabisa hawezi, kwa sababu malaika Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi na makosa, lakini wenye matatizo hao binadamu na majini. Wakikaa watu wote hao binadamu na majini, hata ikiwa na utaalamu gani, wallahi wasubutu kukosea Qur'an. Na ikidhihiri kama kuna makosa, astaghfirullah, umekosea wao, si Qur'an. Qur'an si kitu cha kuchezea. Kwa hivyo ushahidi wa Qur'ani kwamba Qur'ani ni makhluq, kwamba Qur'ani ni makhluq ni Qur'ani yenyewe. Na tunaanza tulisoma ayati, unafahamu katika Qur'an. Kwanza ushahidi wa Qur'an kwamba ni makhluq ni Qur'ani yenyewe. Ushahidi wa kwamba Qur'ani ni makhluq ni akili yako wewe mwenyewe aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiitimia utajua tu ile akili yako ile, utaijua kama hii Qur'ani ni makhluq. Na hadithi nyingi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tutakavyoona huko mbele inshallah. Haya, tunaendelea bado na ya ushahidi wa Qur'an. Jana tulifika aya ya Surat al-Anbiya aya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdath illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ma yatihim min dhikr, maana Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hao watu walianza vitimbi enzi hiyo au kabla yao, na vitimbi wanavyoileta mpaka sasa hivi. Hatuko katika tafsiri ya Quran, lakini katika tafsiri ya hii aya, lakini tuko katika kuifahamu hii Quran ni kitu gani. Sasa hao vitimbi walivyokuwa wakifanya, na mpaka leo kuna watu wana vitimbi kama hivi, ma yatihim min dhikr, kila ikiwaijia onyo. Maana hii Sheikh Rashid hayupo hapa, lakini wajua lugha ya Kiarabu na Kiswahili ala au chombo cha kuchukua ile lugha, vyombo kuchukua lugha ya Kiswahili ni dhaifu mno, lakini vyombo vya kuchukua lugha ya Kiarabu ni madhubuti. Kwa hivyo ukitaka hasa kuifasiri moja kwa moja utapata shida, isipokuwa kwa hao wataalamu wanaijua ile lugha ya Kiswahili. Lakini sisi tuchukue ufahamu, tuchukue ile ufahamu. Hawa watu wana sifa mbaya tangu zamani, na wanaendeleza, wanarithiana ubaya mpaka wakati tulionayo. Na maana aya hii, kila ikiwa ijia dhikr, onyo muhdath, ambaye kitu kipya, unafahamu, illa istama'uhu wa hum yal'abun, wanaisikiliza lakini huwa wanadharau. Hapa maksudio nini? Dhikr ni kitu gani? Dhikr ni Quran, Sheikh. Muhdath ni kitu gani? Ni kitu kilichokuja ilikuwa hakipo. Sio, unafahamu Sheikh? Muhdath ni kitu kilichokuwa hakipo kikaja.
Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni sifa kaipa Qur'ani kwamba ni muhdath, na kitu muhdath na alhadith kitu tofauti. Kitu kilicholetwa na mletaji ni kitu kingine, vitu hivi mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaipa sifa hii Qur'ani kwamba nini? Muhdath. Na ikiwa muhdath itakuwa nini? Utaita nini? Itaitwa makhluq. Huwezi kuita nini kinyume cha makhluq ni nini? Ni khaliq. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama yatihim min dhikr, aya nyingine katika surat al-Shu'ara asema wama yatihim min dhikrin min ar-Rahman muhdath, na kitu chochote kinachowajia onyo kutokana na Rahman. Rahman nani? Allah. Muhdath. Dhikr ni kitu gani? Dhikr ni Quran. Inatoka kwa nani hii Quran? Kwa Ar-Rahman. Ina sifa gani hii Quran? Muhdath, ni kitu kipya.
Haikuwepo illa kanu anhu muridin, wao kazi yao ni kuipa mgongo tu, hawataki kuifuatilia na kutamaan na kutii. Hii ndiyo vitimbi ya watu wa zamani, na mpaka leo vitimbi hivi watu huwa sisi maksudi yetu nini? Muhdath. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Al-Qalam, wama huwa illa dhikrun lilalamin, wama huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'an isipokuwa onyo na sharaf. Inakuja kufanya kazi gani? Kuonya watu, watoe mahala pabaya, waingize mahala pazuri, na khalaf izz na sharaf kwa watu wote. Hii Qur'ani ni Qur'ani tukufu, inawatia watu utukufu. Ukifuata utakuwa na izz na sharaf wakati ambapo unapofuata Qur'an. Na khalafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Yusuf aya 104, anasema in huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni onyo kwa watu wote. Dhikrun, in huwa illa, in huwa yani al-Qur'an illa dhikrun lilalamin, isipokuwa ni onyo, ni onyo lilalamin, kwa watu wote. Kaipa sifa gani hapo? Tutumie akili yetu Inshallah. Halafu katika sura Az-Zukhruf, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'an ni sharaf kwako, ni izz na sharaf, ni utukufu na watu wako. Onyo, sharaf, izz yako ya Muhammad. Wewe ulitukuka Muhammad kwa njia gani? Kwa njia kuletewa, kupewa hii Qur'an. Qur'an ni kitu gani? Ni muujiza. Qur'an ni nini? Ni elimu tena kubwa sana akapewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa qaumuk, watu wako, wafuasi wako. Sasa hii kwa ishara hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani ni kitu, na Allah anaeleza kutokana na haya maelezo, inatoa ishara kwamba hii Qur'an ni kitu, na ina sifa gani hiki kitu? Ni khaliq au makhluq? Hiki kitu kina sifa ya kwamba ni makhluq, si khaliq, na ina sifa yake peke yake, inakuja sifa yake upande wa makhluq, haiji katika sifa ya khaliq. Na khilafu katika sura Sad aya ya kwanza kabisa nasema walquranu dhikr, walquranu dhikr, hii Qur'ani ndiyo yenye kutoa onyo, yenye kutoa izz, yenye kutoa sharaf, yenye kutoa njia ya usalama.
Na katika surati Yasin Allah subhanahu wa ta'ala asema in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni onyo na izz na sharaf wa Qur'an, dhikr wa Qur'an. Taji Qur'an lilalamin, kwa watu wote. Na katika sura al-Qiyama anasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Jibril alipokuwa akishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsomesha Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa anafanya pupa ya kutaka isije kasahau ikampita kitu katika vile kusomesha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia usipate shida hii ya Muhammad, fa idha qara'nahu, sisi tukusomesha kwa njia ya maana ikisoma hiyo Qur'ani hii Jibril anamsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fattabi Qur'ana, ifate kwa upole na usifanye pupa. Thumma inna alaina bayana, ni kwetu sisi ni kubainisha na kuiweka wazi, na kuwa wewe utaifahamu tu, usipate shida, utaijua tu, utaijua kuipokea kwa ilivyo kama ilivyokusudiwa, na halafu utaieneza, utaisomesha kama ilivyo. Jamani, hii ni sifa ya khaliq au makhluq? Sifa zote hii Sheikh Ramadhan ni sifa ya khaliq au makhluq? Inafahamika vizuri ya? Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Tusiendelee zaidi kwa sababu kuna mambo ambayo tunahitajia ushahidi huu wa Qur'ani kwamba Qur'an ni makhluq, na hao watu wanaisema kwamba hii Qur'an ni makhluq. Jamani,
Wao wanasema ni khaliq.
Wao hawasemi hivi, tusije tukawazulia. Wao wana ushahidi wao, lakini ushahidi waliokuwa wanao wao ni udhaifu na ushahidi huo sio mimi nadhaifisha au maulama au wote tuwasukumie maulama, tuwapeleke kwenye maulama. Sisi kazi yetu kufahamishana ili tusije tukakosea, tusiingie kwenye zalaka, usije ukaanguka ukachafuka chafuka, unafahamu. Siku nyingine usije ukachafuka tena ukaanguka pahala pa najisi kwenye makaro yale na nini ya. Sisi haya mambo nyingine tunayozungumza sisi, na mambo makubwa tuachie maulama wetu. Inafahamika vizuri ha? Na tulizungumza katika durusi za nyuma, kama mnakumbuka, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hakuna Muislamu yeyote anaipinga hiyo, na harfu moja tu ukikanusha kwenye Qur'ani basi ni kafir.
Tushazungumza muda mrefu huu. Lakini sasa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio Mungu mwenyewe. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini haya tunayozungumza sisi, haya tunayozungumza sisi na haya tunayosoma vile, sio sifa ya Mungu mwenyewe, ni madluli sifa, ni dalili ya sifa yake. Maneno hii Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sivyo maneno ya Mwenyezi Mungu haifanani na maneno yetu sisi.
Naam.
Haifanani kabisa. Maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayejua, Sheikh. Sisi tunaizungumzia Qur'an, hatuzungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mfano kwambie mfano. Sheikh anakuja, Sheikh Ramadhan anakuja mtu hapa anatusomea mashairi au anatusomea khutba ambayo kitabu kile au khutba ile Sheikh imetungwa na mtu mwingine, imetungwa na mtu mwingine. Anakuja hapa anasoma mtu mwingine. Maneno yale inayosomwa ni ya nani?
Yule ndio aliyotunga.
Ha? Ya mtunga, ha? Ya nani?
Aliyotunga.
Ha. Sasa huyu anatusomea sisi, watu hao wanafanana,
Hapana.
lakini maneno ya nani? Hapa inakuja mbadiliko, hamna mbadiliko. Hiyo ndio wanaisemea hawa maibadhi. Maneno Mwenyezi Mungu wameafikiana wote umma, lakini hii Qur'ani makhluq au si makhluq? Hii Qur'an tunaisoma. Hii masala ina undani sana, masala ina undani sana, lazima tuwe makini katika kuifahamu. Sio wewe hujafahamu kitu halafu unakimbilia kuwa ha?
Naam.
Inafahamika vizuri. Hii swala ina uzito, lazima sisi hao watu wanaosema Qur'an makhluq tuwape heshima zao, tuikubali juhudi ya hao walio, tuenzi ilmu zao na ucha Mungu wao, na tunawahitajia hao watu sisi, kwa sababu wana ilmu mzito, wana ilmu ya undani kabisa. Hakuna hata mmoja katika wao na kanusha anasema hii si maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna, hakuna. Wao wanakubaliana kabisa kama haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini hii Qur'ani hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mabadiliko kati ya maneno ya Mwenyezi Mungu ya nafsi, ile maneno ya Mwenyezi Mungu ya nafsi hasa ya dhati yake mwenyewe, maneno yake yeye mwenyewe hakuna anayejua Sheikh. Sisi tunajua haya na maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mabadiliko, kuna mabadiliko Sheikh. Nani anayejua Mwenyezi Mungu? Maneno ya Mwenyezi Mungu dhati yake, nani anayejua?
Wa in kana alquran huwa المحكي وهو القائم بذاته، فإن كان القرآن هو المحكي وهو القائم بذاته عز وجل فهو لم ينزل بعد. ضاهوا بذلك قول ابن حيث قال الرسول صلى الله عليه وسلم: وقد وقع الاجتماع منا ومنهم أن ما في الدنيا وما نقرأه من القرآن هو مثال مما قرأه رسول الله صلى الله عليه وسلم، هي قراءته وقرأناه على الموافقة له، ولو كان خلافه كما قالوا من أن الحكاية غير المحكى لكان النبي صلى الله عليه وسلم قد أتى بخلاف ما أتى به جبريل عليه السلام. وقد اجتمعت الأمة، umma wote umekubaliana, minna wa minhum, miongoni mwetu sisi na hawa ndugu zetu wote, anna ma fi dunya wa ma naqra'u min alquran huwa mithal mimma qara'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivi tunavyosoma Quran hivi ilivyo ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tumekubaliana, sio Mtume anakuwa anasoma vingine na sisi tunasoma vingine. Hii tumekubaliana kwamba tai ilipofika Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasomeshwa hivi, ndivyo na sisi tunavyosoma hivi hivi, hakuna khilafu kati yetu sisi na Mtume. Hapa kivumbi inakuja kwamba malaika kuipokea na malaika kumpelekea hii Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu malaika kaipokea vipi kwa Mwenyezi Mungu? Kaipokea vipi hii Qur'an? Ni hivi tunavyosoma sisi au Mwenyezi Mungu kamsomesha huyu malaika hivi tunavyosomeshana sisi? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsomesha Jibrili hiyo Qur'ani akaihifadhi, akaja akamsomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hakuna farq, hakuna itakuwa tayari maneno ya Mwenyezi Mungu inafanana maneno ya binadamu. Angali kuna watu wengine sitaki kutaja, walipita njia hii hizi, lakini Sheikh hazina hoja hata kidogo, haingii hata aklini, haikubali kuingia kwamba haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, mpaka yule Qur'ani si makhluk, mpaka yule msemaji, mpaka hivi, mpaka sauti si makhluk. Sisi hatuingii wala haya, tuachie maulama wakubwa wapambane wao wenyewe. Sisi elimu yetu ndogo tusomeshane ni hiyo ya alif ba ta. Sisi elimu yetu tulindane, asije kanjia mtu kwenye makosa akawakosoa watu ambao waliokuwa wana heshima zao, wana elimu zao, wana haya ndio. Lakini ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala Anatuambia katika Surat Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dhikra, sisi ndio tuliteremsha dhikra Quran, sisi ndio tuliteremsha. Ile uteremshaji ile makhluq si makhluq?
Makhluq.
Nazzalna, tumeteremsha. Dhikr, dhikr ni nini?
Quran.
Quran. Khalafa anasema nini? Waanzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Katimia anzalna alhadida, tumeteremsha chuma. Chuma imeumbwa haikuumbwa? Sasa utaona sigha ile ile, nazzalna dhikra ile ile. Wa qawluhu wal Qur'anu dhikr, katika na khilafa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kuna mambo makubwa hapa. Nasema huwa alladhi anzala alayka alkitab katika surat Ali Imran, au sio? Huwa alladhi anzala alayka alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala sema yeye ndiye alikuteremshia hiki kitabu. Anaambiwa nani? Muhammad. Yeye ndiye alikuteremshia hiki kitabu. Kitabu gani? Quran. Minhu iko katika hiyo Quran ayatul muhkamat. Hii tutaifika inshallah. Walladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat wa ukhra mutashabihat. Sheikh, hapa pana kivumbi kikubwa sana kati ya maulama. Hii aya hii Shekhi, Allahu akbar, kuna Qur'an mzima, kuna ayat muhkamat na kuna ayat mutashabihat. Inshallah tukifika inshallah tutachambua hizi ayat muhkamat ni aya gani na ayat mutashabihat ni ayati gani, na kuna mawasiliano gani kati ya ayat muhkamat na ayat mutashabihat, kuna mahusiano gani? Na sisi tunaitakiwa sisi tufuate aya gani, muhkamat au mutashabihat? Jamaa, haya mambo ya mbadiliko huu na maelezo haya na nini, hiyo makhluq au si makhluq?
Makhluq.
Halafu katika aya katika Surat An-Nahl aya 44 anasema wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhi, sisi tumekuteremshia hii Qur'ani ili uwabainishie watu kitu walichoteremshiwa. Sasa utaelewa nini? Ha?
Utaelewa nini? Utafahamu nini? Wa anzalna ilayka dhikra, tumekuteremshia sisi dhikr hii Qur'an, linnasi, kuelimisha watu, waeleze watu, litubayina linnasi, ili kupata kuwabainishia watu, ma nuzila ilaihim, kitu walichoteremshiwa. Sasa ukichukua sifa hizi ni khaliq au makhluq? Sheikh, ha? Ha? Ha. Turejee tena huku nyuma. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna anayejua. Sisi tunaijua haya tuliyoteremshiwa, lakini kuna mbadiliko. Kama ilivyokuwa mbadiliko mteremshaji na kitu kilichoteremshwa ni kitu Sheikh mbali mbali, hii tujue. Na maneno tulioumbiwa na Allah, sisi hii lugha aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, na akaiteremsha hii Qur'ani kwa hii lugha ya Kiarabu imeumbwa. Kwa hivyo hiki kitu maana ni Qur'an, ni kitu kimeteremshwa, na mteremshaji ni kitu pia, lakini haiwezi kuwa kitu kimoja, vitu viwili hivi mbali mbali. Mteremshaji ndiye muumbaji, kitu alichokiteremsha imeumbwa, na kitu alichopelekewa. Mwamshe, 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 oh, amka. Inafahamika vizuri ya? Sasa kwa ufupi, inshallah wakati imefika na tunaendelea inshallah kwa kadri ya uwezo wetu kufahamisha na kuwatetea hawa watu waliosema Qur'ani ni makhluk, ni Waislamu wenzi wenu, ndugu zenu, na wana hoja, msije mkakimbilia kuwapeleka mahali pabaya kama wanavyofanya watu wengine. Naam, kuna swala hapa. Naam, tafadhali Sheikh.
Haya, leo tunaunganisha katika neno moja au peke yake?
Nini?
Haya maelezo ya leo tukianza na neno kitu ambacho kipo lakini
Naam. Anasema
leo kuna maneno ya ufafanuzi wa aya zaidi ya 8, sura zaidi ya 8, tunaunganisha katika neno la pale la jana au hizi zinajitegemea katika kuelezea Qur'an.
Katika kueleza inaunganishwa yote.
Na kwa sababu sasa tumeshakuwa na maneno matatu, kuna khalaq,
Khaliq. Aha.
alafu kuna makhluq, alafu kuna muhdath, alafu kuna nyingine ni
Makhluq.
Asema hii muhdathi ilikuwa imeelezwa kabla, na hizi aya 8 zilizozungumzwa, sura 8 katika maelezo leo.
sura.
Maana anaona hii kwanza anaitofautisha muhdath na makhluq, anaona ni vitu viwili.
Makhluq maana yake makhluq ni kitu kilichoumbwa, na vitu vingi Allah subhanahu wa ta'ala kaviumba. Sasa ni sifa hii, sifa ya kwamba imeumbwa, sifa yake ni muhdath. Maana yake kitu kilichoumbwa sifa yake ni muhdath. Hii muhdath ni dalili kwamba kitu hicho kimeumbwa. Kama wewe binadamu ulikuwa hupo ukaja, basi unaitwa wewe muhdath pia, na ni dalili kwamba wewe umeumbwa Sheikh. Kwa sababu nini? Ni muhdath, ulikuwa hupo.
Kitu kilichokuwa kimeumba haina sifa ya muhdath. Fahamika? Naam, Sheikh, unasemaje? Maanake naona una. Wa alaikum salam.
Mimi kidogo nilikuwa shekhe, hayo maelezo yote uliyotoa kwa mwenye akili imefahamika kwamba ili Qur'ani ni makhluq kwa mwenye akili anayetaka. Lakini sasa mimi nataka nipate ufahamu kidogo kati ya hizi Qur'ani. Nimetembea katika njia mbili. Njia moja nimepitia kwa Jibril, moja ametuambia kwamba imepita kwa wahi moja kwa moja kwa Bwana Mtume. Sasa kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua akili, nataka nijue hizi hadithi al-Qudus zilitoka wapi? Zilipitia kwa Mtume, kwa Jibril, na zimekuja kwa Bwana Mtume moja kwa moja. Je, kati ya hadithi al-Qudus na Qur'ani ambayo imekuja kwa Bwana Mtume kuna utofauti gani?
Hadithi al-Quds, Sheikh, ni hadithi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ilipita pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuchanganywa na Qur'an. Qur'an ni kitu kingine na hadithi al-Quds ni kitu kingine na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kingine. Ushafahamu? Na vitabu vilivyopita kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni kitu kingine. Umeshafahamu? Na itaka hapa uchambulizi ambayo mpaka tukae nikueleze ili upate kufahamu, lakini darsa yetu hii sisi tusilete elimu ya
Finyu finyu.
ndogo ndogo, tunataka tuiweke wazi, ifahamike, ieleweke.
Swali la pili, nataka nijue kitu kimoja kati ya Qur'ani na nieleze vipi, maana imenishinda tafsiri.
Vipi?
Hii neno fitra tena,
Fitra.
fitra, nataka nijue hii fitra, maana kuna vitu vitatu: kuna fitra, kuna roho, kuna na nafsi.
Kuna
Roho na nafsi na fitra. Hivi vyote ni viumbe ambavyo vinafanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa nataka nijue kati ya fitra na nafsi ni kitu kimoja, au roho na nafsi na fitra ni kitu kimoja, au ni vitu tofauti, na vinafanya kazi gani ndani ya mwili wa mwanadamu kila mmoja kivyake?
Okay, Sheikh Abdallah. Haya tumeshaeleza haya.
Ndio maana sasa akili yangu
Tumeshaeleza haya kwamba ni fitra kitu kingine, nafsi ni kitu kingine, roho ni kitu kingine, mwili wako ni kitu kingine.
najua
Sasa hapa mishkili yako ni nini?
mushkili yangu ni huu utendaji kazi wa fitra. Umesema huko kama fitra ni maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sikiliza, nafsi ushaijua au ushaijua?
Nafsi ulituambia kwamba ni utendaji kazi wa mwili.
Kwanza kwa ufupi, mazal tushajua, lakini unaifahamu nafsi.
Hakuna neno, hakuna neno ya nafsi. Ni maelezo kwa juu.
Unaifahamu nafsi. Basi nafsi inataka ifuate fitra. Kama tuseme mfano, wewe umeletewa hapa friji yana mazonge mengi, wewe huyajui, ushafahamu? Lakini kuna kitu kinaitwa catalog. Sasa ile imeandika kila kitu, namna ya kutimia nini matumizi ya ile friji au chombo chochote vile, ikiwa ni gari, ikiwa Washing machine, ikiwa nini, unafahamu. Sasa ile catalog ile inaitwa nini? Catalog, au sio? Catalog, au sio? Sasa ile inabidi uifuate ile ndio upate kusalimika kile chombo. Sasa nafsi ni kama ile chombo na kataloji hiyo ni kama fitra.
Sawa sawa.
Shekhe, kitu kimoja nikisema labda
Sijui imefahamika.
sana
Sasa ile nafsi inabidi ipate kutimia fitra, kwa sababu fitra Allah subhanahu ndiye maelekezo ya maisha yako duniani na akhera.
Shekhe samahani kidogo Shekhe, ngoja ngoja hapo Shekhe, kuna neno hili, neno fitra limekuwa kubwa sana katika kufahamu, na hasa hata Shekhe, je, mimi nikija nikisema katika fahamu yangu, yani nikasema fitra ni Uislamu, itakuwa
Sasa wewe
Haya ulikuwa hupo huko safarini we, lakini tumeshataja haya, labda ushafahamu.
maana naona
Maanake fitra yenyewe ni fitra hasa ni kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala yote iko ndani ya Qur'an.
hili neno roho na fikra hapa mimi kidogo sielewi utendaji kazi wa roho ndani ya mwili na fikra.
Roho shekhe, roho ni kitu kingine, roho ni kitu kingine kabisa. Wewe hata roho yuko ndani ya mwili wako, unafahamu? Lakini leo akitumbukizwa mtu kwenye adhabu, kwenye jela, wakipigwa, wakiingizwa moto, au akapata ajali, au akafanya, roho haina habari na maumivu.
Na fikra
Fitra
inapata matatizo.
fitra ni maelekezo ya kufuata maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah, ndiyo fitra.
Fitra ni katalogi tu. Fitra ni katalogi tu basi.
Nimefahamu.
Inafahamika vizuri inshallah. Sasa nafsi ndiyo muhimu kuifahamu pia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaikhatab nafsi, ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kaikhatab nafsi, hakuikhatab roho, hakusema ya ayatuha ar-ruh, wala hakuikhatib jasad, ya ayuha aljasad, ya ayatuha nafs. Na tukasema kilwili hiki kilwili kabisa inatokana na ardhi, ni chombo ya kuchukua nafsi. Muhimu nafsi ndiyo muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala kaikhatib nafsi, ya ayatuha nafs almutmainna. Kwa hivyo hata mtu akifa pale, akifa, sisi tunaishughulikia ile kilwili. Kilwili ni udongo, ni madini iliyoko ndani ya ardhi. Kila aina ya madini iliyoko ndani ya ardhi ndio yuko katika mwili wa binadamu, na kile ni ardhi, ni ardhi kabisa. Sisi tunashughulikia ni ihtiram ya ile kilwili, kwa sababu ya kuhtarim ni chombo ya nafsi. Lakini tunakwenda kuizika, tuipeleka mahala inakotoka kule, unafahamu. Sasa kuna mawasiliano kati ya nafsi na kilwili, yako mawasiliano. Nafsi itakuwa mbali na kilwili. Sasa hivi nafsi yako na kilwili chako na roho, vitu vitatu iko pale pamoja sasa hivi hapa. Lakini ikitoka roho wapi na kukwenda, Allah subhanahu wa ta'ala anajua mahala inakwenda roho. Ushafahamu? Itabakia nini? Sasa nafsi ikitoka ndiyo mwisho tena ya kuishi duniani, itabakia kilwili peke yake. Sisi tunasalia tunaosha kilwili, Tunaisalia kilwili, ihtiramu ya nini? Ya nafsi, ya nafsi. Sasa pale kilwili kipo, nafsi inakaa mbali, lakini inakuwa na mawasiliano na unaumia na unawajua watu wote pale wanayekuzika, wanayo kila kitu fabasaruka alyawma hadid. Tena itakuwa ile ikiwa kilwili, yale mawasiliano kati ya nafsi na kilwili, basi inaambiwa mtu akoshwe kwa uzuri, isivunjwe mifupa yake, kwa sababu maumivu ni yale yale, na kila kitu unayesikia wanayosema wale watu wanapeleka jeneza yako, kila kitu unafahamu pale, unafahamu yako kamili, unatiwa ndani ya kabri, wewe fahamu yako kamili. Na ukichukua mfano wewe, anachukuliwa mtu hai hai akizikwa pale, akifukiwa, vipi katika fikira yako maumivu yake ni makali sana. Lakini watu wanadhani akifa mtu hana tena wapi hiyo, sahau.
Kwenda kupumzika.
Sahau. Ndio inaambiwa tujitahidini sana, tuchukue amal ya kuendea huko, zawadi ya kuendea huko.
Sasa kitu kimoja sasa tumeshafahamu maisha yao, lakini tunaambiwa kuna maisha barza. Sasa kinachokwenda kule barza ni kitu gani? Na mwili tumeshauzika, ni nafsi na roho inakwenda barza, au ni kitu gani kinakwenda kule barza?
Nafsi. Maisha ya kibarzakh ni maisha ya peke yake, huendi kutafuta chakula au kukata umeme au kufanya nini au unalipa kodi ya nyumba, yote haya yataondoka na kilwili itarudishwa pahali pake. Itakuwa sasa nafsi ndiyo ina. Kwani wewe shekhe, kilwili huwezi, hujawahi kuona wewe unalala hapa unaota huko Arabuni au Ulaya au huko nani, kitu gani kinachokupeleka kule?
Tuliambiwa ni roho, tunaambiwa roho.
Nini inapeleka kule? Shekhe, elimu hii ni kubwa sana na ni mada refu, lakini muhimu tuwe cha Mungu sana ndio tupate usalama. Usalama wetu ni kufuata Qur'an, Sheikh, hakuna usalama mwingine. Kufuata Qur'an ndio usalama. Ukienda na nyuma Qur'ani bas balaa kubwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu niyam, watu wote wamelala, hawana habari. Wa idha matu intabahu, akifa ndio atazunduka, huwezi tena kurejea duniani. Kwa hiyo tujiandae kabisa hapa, usithamini kitu chochote kizuri hapa duniani mbele ya akhera.
Inawezekana.
La akhera maisha marefu, hapa duniani maisha mafupi. Wangapi vijana ndio vijana wanatoka ghafla, wazee wapo. Kama mtu utaringia ujana ukasema mimi bana bado ni fulani ashafika miaka 80, mimi bado, ndio mahesabu inakwenda vipi? Unasahau akhera. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahmna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رواك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.